Nianze na mkubwa wa NEMA na ni mgeni tunamkaribisha Garissa.
Asante madam, kwa our regional commissioner, our chief guest today, na viongozi wale wengine wote na wananchi wa pande hii, hamjambo. Kwa majina naitwa Steven Wambua, mimi ni mgeni vile mmesikia, nikiwa the National Environment Management Authority representative kwa hii region ya Northeastern, na ningechukua fursa hii ni washukuru nyinyi nyote kwa kupata nafasi ya kuungana na sisi na kusherehekea siku ya leo. Labda vile mnajua tunakuanga na siku inaitwa the World Environment Day ambayo inakuwa 5th of June kila mwaka, lakini our government through the leadership of His Excellency the President, serikali ikaona kwa sababu ya shida mingi tuko nazo kimazingira, ikachukua ile siku ilikuwa inaitwa Utamaduni Day ika redesignate, ndio ikaitwa Mazingira Day. Ndio kama nchi tukuwe na siku mbili kwa mwaka ya kusherekea na kuwa na wakati wa kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hivyo hii ndio siku ya kwanza katika nchi yetu kusherekea Mazingira Day na itakuwa inafanywa kila mwaka. Ningependa kuwahimiza kila mmoja wetu tushikane pamoja ndio tuendelee na kupanda miti kulingana na mwito wa president wetu. Kila mtu akipanda mti ahakikishe kwamba hiyo mti imekua. It is not just tree planting but tree growing. Kama uko na uwezo wa kupanda miti 5, hakikisha imekua. Next year ukipanda ingine 5, after 10 years, 20 years utakuwa na miti mingi. Na hiyo ndio tungependa kuhimiza kila mmoja wetu tukuwe na jukumu la kupanda miti. Jambo lingine ningependa kusema tu, manake labda sitapata nafasi nyingine, tuko na shida ya utumizi wa mifuko ya plastiki katika eneo letu. Ukiangalia tauni yetu ya Garissa, bado tunaona makaratasi ya plastiki inatumika. Tunaomba tushirikiane pamoja, wananchi, wanabiashara, viongozi, ndio tuweze kusimamisha utumizi wa hizi mifuko plastiki. Manake sisi zote tunajua madhara ya hizi mifuko ya plastiki kwa kwetu sisi wenyewe, kwa mifuko yetu na kwa mazingira yetu. Asanteni sana.
Asante sana Madam Ambia.
Asante sana, Madam Mulki, our Regional Commissioner, the guest of honor for this function today. All protocols observed. My name is Ambi Osman. I'm the Regional Forest Conservator, Northeastern. I'm also pretty new in this county. But for the day of Mazingira Day today, I say thank you to Sankuri Secondary School, all the partners, wananchi wa Sankuri na mashule, wale wa shule wengine walitoka sehemu mbalimbali. Tumeshukuru sana kwa kuhimiza siku ya leo na kupanda miti. And I want to request our partners, kama kuna anybody anaweza kujitolea kusaidia hii shule, hiyo mahali tumepanda miti mmeona hakuna maji. Kama mtu yeyote anaweza kujitolea kusaidia sisi hii shule na tank, tutashukuru sana. Our partners, we are very grateful for the good work that you have done today, and this will go a long way so that we can we increase our tree cover and reach the goal of the 15 billion trees in the year 2032. Thank you so much, Madam.
Thank you. Foremost, let me start with the essence of knowing the essence of the important day that we are, which is conserving the environment. And nikiwa mdogo nilikumbuka maneno moja ilifanyika hapa, hii si county but Mandera. Mzee wetu alisema leo ni siku ya kupanda miti na watu badala ya wamefahamu namna nyingine wameanza kupanda miti yenyewe. Ilitendeka. It reminds me those days when we had such initiatives. And I think this is the second year that we are celebrating the importance of preserving the biodiversity in addressing the climate change. My name is Elias Ali, and UNICEF is committed to addressing climate change related issues. And the first intervention is working with the stakeholders, more so the youth and the children, in increasing awareness so that they can come up with address.
Asante sana.
Thank you so much.
Tafadhali wacha niwasaidie kidogo. Tutakuwa na nafasi ya watu kusema. Hii nafasi ambayo tumepeana ni ya introductions peke yake. Tunaomba kila mmoja aweze kutaja jina lake na ile idara ambayo ana represent, halafu baadaye tuweze kurudi tuketi, then tuende katika ile fursa ya maongezi. Okay?
Hamjambo, mgeni wa heshima, kwa majina ni Kimite Isaac kutoka shirika la NEMA, kaunti ya Garissa. Asante.
I am Abdulrashid Mahmoud, representing Kenya Roads Board, Northeastern Region.
Assalamu alaikum. My name is Sadia Ayan Mahat. I'm from Save the Children. I just want to give a quote. I'm really sorry. I want you to take in mind, there's this quote that says we don't inherit this earth from our fathers, but we borrow it from our children. Let it stay in your mind.
Hello, assalamu alaikum. My name is Amina Ibrahim. I'm the regional chair, Northeastern. I'm representing Kenya Red Cross. Thank you.
Assalamu alaikum and good morning. I'm Zainab Ahmed from USAID Study Program.
Assalamu alaikum. I'm called Soman Siad. I'm representing Home Care Solution.
Hello, my name is Hakim Shuri. I'm here on behalf of Haki na Sheria, and we have an environmental justice program. Thank you.
Good morning, I'm Shukri Sirad Gure, representing National Drought Management Authority.
All protocol observed. My name is Stephen Martini, representing Water Resources Authority.
Assalamu alaikum. My name is Nasra Ismail from WRA.
Good morning. I'm Ibrahim Ali Haji, representing Kenya Forestry Research Institute.
Thank you.
Assalamu alaikum. My name is Mohammed Ibrahim. I'm on behalf of KEFRI here.
Good morning. My name is Sebastian Ringo, representing Kenya National Highways Authority.
Good morning. I'm Samuel Odhiambo, Director of Meteorological Services.
All protocols observed. Good morning. Moses Ouma, National Council for Population and Development.
Damashiko representing Gawasco and Friends of Garissa.
Good morning. All protocols observed. My name is Maurice Ogoe, Regional Commissioner, St. John Ambulance, Kenya.
Protocols observed. Good morning. Hamza Abdimad is my name, representing Garissa County Students and Youth Association. Thank you.
Good morning, all protocol observed. I'm Juma Omar, the student president, Northeastern National Polytechnic, representing students from Northeastern National Polytechnic and also TVET Student Association as a regional coordinator of Northeastern Region. Thank you.
Yeah, good morning and all protocol observed. My name is Ali Aden, working for Population Services Kenya, Regional Coordinator.
Assalamu alaikum. My name is Fartun Hassan, representing Water Resources Authority.
Assalamu alaikum. My name is Asma Khalid, representing Young Muslim Association in the Department of Going Green. Thank you.
Assalamu alaikum.
Mimi naitwa kwa majina Sala Mohamed Yusuf, mwalimu mmoja. I'm representing Garissa Civil Society and Human Rights Network. Pia mimi ni chairman ya maendeleo ya wanaume Northeastern Region.
Thank you. We have KCB, Kenya Commercial Bank representative, please. Kenya Commercial Bank representative. Ogola. Ogola is head of restoration. Na hapo kwa corporate social responsibility ni Kenya na KCB peke yao wanatusaidia na Kenya Roads Board. Wengine mko na kazi kubwa sana.
Morning, protocol observed. My name is Bernard Ogola from KCB Garissa branch. Karibuni.
The Regional Commissioner, the County Commissioner, all protocols observed. I'm Peter Smith from the Northeastern National Polytechnic, formerly known as NEP Technical. So we are the only national polytechnic in the entire Northeastern region. And I urge to these students from these high schools around, once you are through with education, we give skills at the Northeastern National Polytechnic in the various departments. And here with us, we have Greening Champions, students from the Greening Club who are passionate about environmental conservation. And we have to instill these values to our younger generation. I was happy when the student who was entertaining and giving some speech on environmental conservation, that is the way to go. So let's all join hands and try to improve our environment, not only planting trees, but also in terms of waste management. Thank you so much.
Thank you so much. All protocols observed. And kwa majina naitwa Mulki Mohamed Dekow. Mimi ni mkurugenzi wa mazingira na maliasili, Director Environment. And thank you to Sankuri High for hosting us, the chief guests, partners wenye wametusaidia sana, walikuwa hapa mbele yetu, tunawashukuru sana. Institutions wenye walikuwa hapa pia, Imran, Aisharun, asanteni sana. Ni form 4 students, by the way. Good luck in your exams. I think in the next 2 weeks wataanza mtihani. Tunawashukuru sana. We are here because of World and Mazingira Day. Ni kuhifadhi mazingira. Tuchunge mamiti, tuache kukata mamiti tafadhali. It's about water conservation. It's about afforestation. Na rais akisema sisi ni kutii amri, si ndio? And waste management pia. Sitaki kuongea mwingi, kuna wakubwa hapa. Nawashukuru sana na nawaomba tuchunge mazingira. Salamu alaikum. Reer Sankuur, ma fiicantihiin? Maanta waxaa waa loo dabaaldegayaa maalinta deegaanka waaye. Waxa meeshan laiskugu imaado waxaa waaye dhirta in la xafido, wasaqda meelaha lagu tuurayo la maareeyo, biyaha la maxaa la dhihi jiray la kaydeeyo, marka ugaadhana hala ilaaliyaa. Waa mahadsantihiin. Shukran. Thank you.
Thank you, Director. Our chief guest, naomba nafasi hii nimwalike our host principal Abdikarim, asante, aweze kutukaribisha kirasmi na vile vile aweze kuonyesha walimu wake na neighboring schools, kisha aweze kutupea mwongozo. Mulki, kuna sehemu ambayo pengine tutashauriana kuhusu our partners who wanted to talk to the students. Karibu principal.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wanafunzi, slogan mazingira yetu, mazingira yetu, mazingira yetu. Asante sana Bwana RC, wageni wote ambao wamefika, ikizingatia itifaki, singeweza kutaja kila mtu hapa, ningesema karibuni sana. Welcome to Sankuri Secondary School. We also thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this great occasion and time. It will have not been an easy task. Mara ya pili tena nawakaribisha, welcome to Sankuri, and we also thank you for considering Sankuri Secondary School to host this national event. It's not just a pledge, but a continuation. Our request to the partners and those of us who made success, In a Chinese proverb, they say, if you want food for months, plant vegetables. And if you want food for years, plant trees. And if you want food for decades, educate. Today, we do all the three. We vegetate, we plant, and we educate, all of them together, so that we can be at a better place tomorrow. For the 500 trees or 1,000 trees that are compound to grow, there will be challenges all over. And the challenge will be, the biggest challenge is water in schools. Hakuna miti bila maji. So partners wote will focus on availability of water in schools for this program to pick. Na kwa sasa pia tunahitaji, hiyo ni ardhi kubwa sana na itahitaji reserve. Wanafunzi hawezi kuwa kila wakati kwa miti wakipeana maji. Kuna wakati fulani na wanafunzi ni wengi, kwa hivyo lazima maji yawekwe mahali moja. There must be a restoration so that they can pick from there in shortest time possible. So tunawauliza kama tunaweza pata matanks na hose pipes, buckets, watering cans and so on, in addition to water if available. Otherwise, I thank you all. Wanafunzi wa Sankuri, we say we conserve our environment. What is the 4R? Remember, conserve our environment, we say we use, we recycle, we repair, and we reduce. Thank you very much. Karibuni sana. Asante. Sorry, thank you very much. For this work, preparation have been done. This school has a board of management whose chairman is around. Mr. Ahmed, please just wave. Any other board member present? Any other board member present, please wave. Teachers, deputy principal and others, please stand up wherever from you are, and other support staff. Other support staff also. On that side is Mr. Manundu, the deputy principal. Who else is there? Yeah, on my right here, I can see the first man in short is Mr. Shauri, followed by Mr. Khalid, teacher on duty, followed by, on the right side of the specs, is Mr. Khalif, the director of studies. Mr. Yare, the one mentioned, I'm sure he's in charge of the powerhouse. That's why I mentioned the names. Mr. Barisa. Mr. Barisa is the head of department games. Where are the others? Yes, Mr. Shale, in charge of guidance and counseling session and a senior teacher. The rest of the teachers, I can see others standing up. Mr. Ahmed, teacher of English and Literature. Karibuni sana. Asante. Thank you very much. Yeah. Sankuri girls, please put up your hand. Mr. Deputy Principal, Mr. Yusuf is leading the team. And Mr. Yusuf was also a former student. Many of these teachers were my former students, including Mr. Yare, the one they are talking about. Sankuri Primary, I can see the head teacher, Mr. Yusuf. Head teacher is around. Sankuri Primary, please wave. Sankuri Primary teachers, thank you very much. Thank you very much. Welcome all. NEP Technical. NEP Technical, I think they welcomed very well. I think that is our first campus from here. Thank you. Karibuni sana. Thank you.
Makofi mazuri kwa principal. He has done a good work, sir. For the last 3 days we have engaged him na ametusaidia ya kutosha. Vile vile kwa hii shule tulikuwa na alumni, old students ambao pia wametuongoza vizuri. Ningependa mmoja wao asimame atuonyeshe wengine, the alumni team. Dakika moja tu kuja utuonyeshe wengine, na pia uambie mgeni wetu wa heshima ile kazi ambayo mmefanya na ile mnapanga kufanya. He is the one who made the first proposal. Anataka tukuje hapa, pengine alikuwa na sababu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chief guest, the County Commissioner, MCAs present, my colleagues from the County Government of Garissa, my chiefs, wananchi, hamjambo. I don't want to take much of the time, but it's a great honor to be back in where I was for the last 4 years. Admission number yangu ilikuwa ni 1260. So niliambiwa na headmaster saizi wako 4,000. Mwalimu umesema ni around 4,000? Yeah, so my admission number was 1260 na dormitory yangu ilikuwa ni Tanzania Dome.
Yes. So MCA pia atakuwa na wakati wake, but the reason why Bwana RC, the chief guest, I requested this school to host this event is that this school is unique in its own way, in the sense that we have River Tana just passing across, and in terms of environmental restoration program, we are not up to par. Remember, His Excellency, he has given us a roadmap of having 15 billion trees. So we all have to pull towards that ambition to ensure that Sankuri Secondary School is not left behind. In terms of where I represent now, the department where I come from, my director is also here, Mulki, is that we are supposed to have over 30% forest cover. So as a county where we are, we are over 15%. And going forward, with this all restoration program, I'm sure we'll achieve the national target. So with those few remarks, asanteni sana. Colleagues who are here, former alumni, please, where Mwalimu uko with? Abdurrahman is there. The area MCA is also here, is also an alumni. The chief, there is also a very interesting, the chief, Salamia wananchi, please, mahali uko. We have two chiefs. Another chief there. Asanteni sana. Thank you so much.
Thank you for being very brief. Our guests, naomba nimwalike kiongozi wa kijiji hapa, a community leader, aweze vile vile kusema jambo moja mbili kabla nimwalike mwakilishi wa Ministry of Education, Mr. Kuno. Community leader Mzee Hussein Amendei. Sababu ya muda, nitakupea dakika 2 uweze kukaribisha wageni wote katika eneo hili. Karibu.
Bismillahi rahmani rahiim, bismillahi rahmani rahiim, bismillahi rahmani rahiim. Dowladda noo imaatay iyo dadweynaha meeshan iskugu imaaday, Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum. Ilaahay idankiis dowladdaanadana dowlad raagtay oo nabadgelya iyo dadweynaheeda Allahna siiyo. Ilaahay idinka nabadgelyada unbaa fiican. Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta wixii loo imaaday waan maqalay, egan dhagaha waan ka buuxsanay. Ega hore haddaan Ilaahay laga weyna Saangur calaacalkeedii iyo wixii xaaloo kale inaan war gallaan rabnay, egan geed unbaa laga hadlayaa. Dowladda maanta noo imaatay annaga maana haysanin, waa un ku yaabanay dowladdii sare iyo dowladda hoose, reesaangur iyo geedkeedaba. Ya.
Mzee amesema tumeshukuru sana leo tumepokea viongozi wa serikali wakiongozwa na Regional Commissioner, na tumefahamu ya kuwa leo mazungumzo ni maneno ya miti.
Waxaan idinka rabaa geedihii haddaad noogu imaateen, dadweynihii dowlad kama maarmo,
Anasema wananchi hawezi kukaa bila serikali,
dowladdana kama maaranto dadweyne.
na vile vile kadhalika serikali pia wanahitaji wananchi,
Waxay iskugu imaanayeenna waa dalka iyo injiga iyo carrada.
na wanayokutania ni nchi yetu ama mchanga na ardhi.
Dadkii dowladdaanadii aan arki jirnay ee garoonta lagu kala cabsan jiray annaga waan weyna deegan.
Zamani wanasema ile serikali tulikuwa tunaona wananchi walikuwa wanaogopa sana crown.
Sarkaali waxaan aragnay dhe un farbaruha keli oo bababababa keli ah.
Tumeona tu serikali siku hizi ni mdomo tu mdomo.
Tafadhali aniga 80 baan jiraa dheh.
Mimi umri wangu ni 80.
Waan egan yaab baan ka bixi lahay, wax yaab la yidhahan kalahayn.
Nimeshangaa sana, tumeshangaa sana. Anasema
Geedkan duunyada ku nool,
hii miti wanyama wanaishi wanategemea,
annagana duunyadii baan ku nool.
na sisi tunategemea serikali.
Geedna waa la tabci, geedna waa la goynhayaa.
Ingine inapandwa na ingine inakatwa.
Sarkaal iyo dowlad iyo xoogna ma hayno.
Hatuna nguvu ya kama ya serikali.
Anigu waxaan soo gaaray dowlad kala sarrayso,
Tulikuwa tunaona viongozi wa serikali walikuwa wanaogopana.
dowlad jeeska intii laga soo bilaabo game iyo Britain lagu keenaan arki jiray askarteeda.
Tulikuwa tunaona kutoka KDF game mpaka prison.
Hadda waxaan dowladda meel aan uga hagaagna waan la'nahay.
Tumeshangaa na hata hatujui mahali tutaenda.
Kii askari oo dowladda ay soo tirsato waa shubta, annagana cuni.
Yule askari ambaye serikali imetuma ni shifta anakula sisi.
Ninkii geed shaqo ku lahaa shaqadiisa ugu gabe.
Yule ofisa alikuwa na kazi yake ilikuwa ya miti, hafanyi kazi.
Kii geedka ka shaqeyn la yidhi asaga naftigii shilimaad buu didihayaa.
Yule pia anatafuta pesa.
Tafadhali, tafadhali, geedka waa naftaanadii.
Miti ni uhai yetu.
Tafadhali, haddii xoog dowladda aan ka helayno, geed wuu dhammaaday.
Kama tutapata nguvu kutoka serikali, tutaungana pamoja ili kusimamisha hizo.
Khalqigan maanta waa inuu geed tabca hadduu iskugu imaaday siduu geedka ku reebi lahaa, haddana dowladda inay ka tashataan rabnaa.
Wananchi wote, viongozi wa serikali ambao wamekutana hapa na wamepanda miti, tuungane pamoja tuone vile tungehimiza ama punguza kukata miti.
Gaari cadcada dowladda iyo meelu ka imaaday adduweynaha aan laka seenin oo geedka daba taagan hor iishid ii leeyahayn waa arrigu ka batay.
Kuna magari mingi sana pia wanatafuta hii maneno ya miti.
50 sano ama 20 sano hadda ka bacdi haddii la gaaro, wax geedoo la yidhaaho bidhaantii la arki ma jiro dowladda hadday hadda qabanin.
20 years ama 50 years from now, kama hatushiki maneno hii ya miti, hatutaona hata miti moja.
Tafadhali, annaga meelaan ka qabanaan waynay, wiilkii iyo ninkii iyo tuuggii way isdhex socdaan, annaga odayaasheed yaaban baan ka bixi laanahay.
Tumekosa mahali ya kuingilia. Tunaomba tuungane pamoja, tushirikiane na tushike hiyo maneno.
Ninkii dowladda u shaqaynaaye xaqa ka shaqaynaya iyo kii tuugga waan kala garan la'an.
Hatutaki, hatujui ni nani mzalendo ama ni nani mwizi.
Kii askariga ahaa wax ma qabto,
Yule askari pia hashiki,
kii geedka ka shaqeyn la yiri ee forest dhahay waxba ma qabto, dhuxulihii buu soo qaadan cidda geysan.
forest pia hashiki, hata makaa anachukua anapeleka kwake.
Tafadhali, geed haddii loo istaagi waayana waa la dhumay.
Tusiposimamia maneno ya mazingira tutakufa.
Oday baan ahaa, yaab baan ka bixlay, irsaaqada Allah bixiyaaye, geedaha sidii lagu reebi lahaa dowladdan miya waa u istaagto.
So God. Serikali tuungane mkono ili tushiriki pamoja tuhifadhi mazingira yetu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, asante, makofi mazuri kwa Hussein. Nafasi hii our chief guest, naomba peace chairperson wa kaunti yetu Hussein Shurie, Hassan Shurie, kindly. Asante, hayuko. Ministry of Education Rep, Mr. Kuno, dakika moja tafadhali. Karibu. Asante kwa kupanga mambo mazuri kwa shule.
Our chief guest, the Regional Commissioner, all protocols observed, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Muhammad Ibrahim, the Assistant Director of Education, CBS, Garissa County. On behalf of the County Director of Education, I want to take this opportunity first to welcome you all to Sankuri Boys. With me, because of time, I have the host Sub-County Director of Education, Sankuri, Madam Sadia Wave, please. I also have the TSC representative, Rashid, who is also the host, CSO. Thank you very much, our chief guest. As the Ministry of Education, we have embraced tree planting. This is a national exercise. We are supposed to plant 15 billion trees in the country, and the Ministry of Education is not left behind. Sir, we have in Garissa County, we have 251 primary schools, public primary schools, and 118 primary private. We also have 128 JSS junior schools in the county and 73 private junior secondary schools. We also have secondary schools, 46 public and 59 private. As a ministry, we have got a target of tree planting target. In the county, we have 4,857,389 trees to be planted as a ministry. And we have embraced that in every child, whether public or private, we have a target of 4 trees per child. We also have the teaching staff, target of 30 trees per person. Teachers also, in every school, we have a target of 10 trees. Therefore, despite the challenges that are there, we have at least reached the target of 50% of the trees now planted as the education sector. This being a very important day today, because the World Environment Day is taking place in this school, Sankuri. We want to thank you all, all the partners who are here. Although we have got challenges in the tree planting, you are aware most of the schools that are far areas, they have got water challenges. That is the main challenges that we have as at now. Also, most of our schools, we do not have proper fence. We have got porous fences. And another challenge also we normally face is the nomadic way of life in our setup. Despite all those challenges, we are ready to overcome and reach the target that is required. Our sub-county admin has emphasized a lot, and as we have embraced the tree planting because we have in our CBC, we have an environment subject that's examinable in our schools. We also have clubs that do take place in the tree planting exercise. Therefore, it is my wish now to thank you all, and let us not only planting trees, but also let us maintain, let us make sure any tree that we have planted, we grow that tree and then it matures and then assists us all. Thank you very much. God bless you all. Welcome to Sankuri once again.
Asante Director. Ningependa kumwomba one of the committee members wa environment, Abdikadir, dakika moja tu tafadhali. Pia anaitwa 1 Million Trees. Dakika moja, naona wageni wananiambia funga.
Our chief guest, the RC, the County Commissioner, and all other protocols. Habari zenu? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Abdulkadir Aden, niko kwa committee ya Environment Garissa County na pia mimi ndio huwa na run Garissa Million Trees. Our RC sir, hii area ya Sankuri kuna shida kubwa sana ya mazingira na ni ya makaa. Charcoal burning here is very rampant, na hiyo huwa inasababishwa na, tumesema makaa inachomwa kwa sababu watu ni maskini, lakini leo hii wale watu wanachoma makaa Sankuri ni matajiri. Number two, shamba zimekuwa zina mto, umesikia inabomoka kila mara, inakatika, shamba zinapita upande ule mwingine. Ni kwa sababu watu wanakata miti katika mashamba, wanachoma makaa. Sa ile kitu nakuomba through your security, the Regional Security Committee, tumekuwa na incidents ya watu wanapatikana wakiwa wameuawa ndani ya shamba, na iko ni kwa sababu watu wanakomboa shamba in the name of doing farming, wanakomboa shamba, wanachoma makaa. Baadaye wakikusanyia hizo pesa na pombe pia, kuna story ya drug abuse, changaa na pombe huwa inapikwa ndani ya hizi mashamba. Tunataka multi agency operation wako wana address hiyo issue. Kitu ya pili, community ya Sankuri, tafadhali tunaomba Kenya Forest Service wapatie ardhi ya kuweka kambi hapa. Because when you talk about enforcement, you talk about personnel. Madam Ambia, tutahakikisha kwamba mheshimiwa yuko hapa, MCA, Kenya Forest Service should be given land to do a camp here. Because charcoal burning is very rampant, especially in Balambala area. Right now we are in Balambala. Na yangu ya pili, Bwana RC, zamani secondary tulikuwanga na vitambulisho inakatwa wanafunzi wakiwa wanasoma shule. Kijana ameongelea hapa, wanataka kuanzisha project yao. Challenge imekuwa ni kupata ID. Tunataka ile system ya kupatia wanafunzi kitambulisho, mtu akifika form 3, form 4 irudishwe. Ilikuwanga zamani, I don't know why ilitolewa. Hii story ya vetting na procedure mingi akipata kitambulisho. Leo hii hao wanafunzi wote tukiangalia hapa tunasema wao ndio the future of Kenya. But mtu akimaliza form 4, shida ya kwanza ni kitambulisho. Ana apply, inaenda Nairobi, inasemekana imekuwa rejected.
We want to ask who has this interest, vetted interest, especially in ID card. Kwa nini ID zinatoka Northeastern zinakuwa rejected? We need a reason why. Kama ID kipande ya mzazi haiko, mtu apigiwe simu ambaye alete kipande ya mzazi. Unangojea ID after 6 months, 1 year, inasemekana imekuwa rejected. Hiyo ni challenge kubwa huwa tunakuanga nayo sana. We want that issue to be solved. Na hii ya story ya watu kuchoma makaa, tunaomba next time watu wa NTSA waitwe hapa, kwa sababu hiyo makaa, ngojea, leo ni siku kwanza, mimi ni kijana, sijapata nafasi ya kijana. Tunaomba NTSA, Kenya Forest Service peke yao hawawezi wakafanya enforcement kwa mambo ya makaa. Gari yenye inatumika kubeba makaa, ukiangalia iko na sticker imeandikwa private. If it's private, gunia 50 ya makaa ama 100 inapelekwa wapi? Tunataka watu wa NTSA wahakikishe kwamba magari saizi basi ukiwaambia wabebe makaa mpaka Nairobi wanakataa, kwa sababu I remember many years ago NEMA iliandika barua ikasema kwamba basi ikipatikana na makaa inaenda police station. Enforcement, if we don't coordinate together as a government, inakuwa ni challenge sana. We are putting a lot of burden to Kenya Forest Service. Kila mara watu wanalia mambo ya makaa wanasema oh, ni Kenya Forest. Hapana, na saizi tuko na shida. Ukishika mtu wa makaa, the next minute anapigia Waziri Duale kwa sababu yeye anatoka Balambala. We want Kenya Forest Service people to be protected. Ukishika mtu na makaa, yeye ni kotini straight. Next meeting tutaita watu wa mahakama. It should, because kazi yetu ni ya kupanda miti. The president said 15 billion. Hatuwezi kuwa tunafanya plus 15 billion na tunasema minus 15 billion. It's not possible. So we want this issue of charcoal burning in this area, it does stop. Let me now switch to Somali. Reer Sankuur, ma fiicantihiin? Ma fiicantihiin? Soo ma ogidin inay beeraha dumayaan? Ma ka waraysiin? Maxaa duminayaa? Biyaha ma duminayaan, waxaa duminayaan geedihii abaqda dhulka isku hayeen. Nin walba hunguri buu ka raadsaday, geedihii waa la duwaya. Annaga intaan gaaris ka imaano gaari dhuxul saaran idinkama reebi karno, laakiin yaa reebi karaa? Yaa reebi karaa? Shicibka yaa waay? Shicibka annaga maaha. Shicibka waxaa waaye dadka deegaanka. Beertaada markaa qof ka kiraysid oo dhuxul uu ka dubto, maalin dambada adiga waxaad ka calacali webiga. Hadda webigeena wuu tagay, ma ka waraysin? Saa ma ogidin? Maalin hore beeraha Saankuur waan tagay, aad ayaan ugu xumaaday. Nin walba wuxuu ku dhihi beerteyda waa taas, gediga kale ay martay. Meesha aan taaganayna geedaha abaqa kurtunka ka taagan uma malayn kartid. Dowladda kale mas-uuliyadda geedaha la abuurayo uma saaro. Nin walba mas-uuliyaddu waa inuu iska saaro. Haddii Probox dhuxul wada aad aragtid, istaajiya meeshiida ku xira. Soo dowlad ma jirto. Gaaris markuu tagaa dhuxusha lacagteeda adaa lagu soo diri. Waxa magaalada dhuxusha ku guwaayana dad masaakiin maaha. Nimankiina lacagta leh oo taajiriinta waay waxa dhuxusha duwaya. Intaasaa ugu baxaya. Thank you very much, sir.
Asante Abdikadir. Mgeni wetu wa heshima, leo tuko na idara mbalimbali za serikali, regional coordinators, county coordinators. Naomba mahali wako wote wasimame, alafu mmoja wao tu ndiye atasema jambo moja gender. Regional team, KEFRI, NEMA, wako wapi wote wote wote, Forest, Ouma naona uko hapo ndani, all the regional team except the security team. Asante. Today we are properly supported by all the government departments na asanteni. Kindly, sababu ya muda, gender dakika moja. Okay?
Thank you so much. Our chief guest, Regional Commissioner, Mr. John Otieno, our County Commissioner, host MCA, MCA Jarajira, all protocols observed. Assalamu alaikum. Sir, allow me just to raise two issues, one related to this issue that we are discussing today. One of the causes or the impacts of climate change is the increased rate of gender-based violence. So, sir, allow me to request one thing from the Regional Commissioner and your regional security. We have a challenge specifically in this Balambala area. A case of gender-based violence have increased, and the role of the judiciary is overtaken by the elders who are seated in front of you. So, sir, we will request you direct the district, the DCCs, and the ACCs and the chiefs and all other security teams at least to allow the criminal justice system to take its course.
Another request, sir, is the issue of, we have an issue with, sorry, I did not say my name. I'm Abdulwahab Ibrahim. I work with the National Gender and Equality Commission, a constitutional commission that is mandated to promote gender equality and freedom from discrimination for all persons. A request, sir, is we did an advisory to the Cabinet Secretary, Minister of Interior, and the Principal Secretary. We have a challenge in this region, the issue of the National Government Administrative Officers, where we have, I can say, almost to zero female representation in the GAO administration. Garissa County has almost, I think, so many chiefs, but if you look at the number of female, we are very few. The community has changed now. Female chiefs are applying for those positions, but unfortunately, again, elders are overtaking those issues, and I think we will also raise the same issue with our county commission. So we request your indulgence, sir, that you direct your county security teams to give priorities to females who apply for those positions. In those few remarks, asanteni sana.
Thank you, Abdulwahab, for being very brief. Sir, ningependa tuachie hicho kipindi hapo. I only acknowledge the chiefs and assistant chiefs who are here. Tafadhali tusimame timu ya GAO wale tuko hapa. Sam, behind you, we have a team from Garissa Sub-County. Asante, can we salute? Tuketi. Vile vile tuko na, tuketi tafadhali. Tuko na ACC ambaye anawakilisha area hii, Bwana Omondi. Asante. Saa tuko na sub-county administrator wa Garissa Sub-County, Madam Shaia, sijui umeketi pande gani? Sub-county administrator. Asante, sababu ya muda we only acknowledge madam. Asante. Asante. Sa vile vile tuko na members of the sub-county security team who are present. Sub-county security team, those who are here with us. Wako nje. Wako nje, wengine hiyo timu ingine ni ya county, nitaachia county commissioner atawa acknowledge. Kutoka hapo, with your permission sir, ningependa nimwalike kwa niaba ya CCM. Naambiwa kuna ujumbe ambao nilikuwa nataka kumwalika MCA, lakini nani anapeana ujumbe kwa niaba ya CEC Environment? Kutoka hapo nitaenda kwa MCA nipe program kwa county commissioner amalizie hapo.
Thank you so much, Mr. Marete, our regional commissioner, because of a critical meeting with the governor, the CECM will not come, and she has sent her apologies. On behalf of her, she is critically touched about a situation that happened in Balambala sub-county. I think while we were planting the tree, I touched on that. The issue of two girls, a girl dying because of being beaten thoroughly. The thing that touched me is that girl was so much begging for water, and they had to give her soil. Wamechukua mchanga wakamwekea mdomo. The thing that really touched me is up to now hawajapatikana. And I want to kindly talk in Kisomali na nawaambia wazee wakane hiyo. Salamu alaikum Resanguru. Setin. Maanta waxaan iskugu imaanay arrintii environment, maxaa la dhahaa, Mazingira Day. Waxaa waaye maalintii, maxaa la dhahaa, cimilada. Isbedel badanaa dhacay, siduu yar Cabdiqaadir uu sheegayay, webiga wuu guuray. Waxa samaynayaana waxaa waaye geedihii baa, maxaa la dhahaa, laga guray meesha dhuxulaan aad u samaysanaynaa. So annaka aan lahaano Saangur, annaka aan lahaano Balambala, annaka aan reebano geedahayna oo noo reebayaan carradaas. Midda kale waxaan u malayn arrinta saaqa ka dhacda waa maqasheen oo gabalay nin walaalkeedan uu dilay.
Arrinta i xanuunjinaysa waxaa waaye markay biyo dhahde carro intii kulul la qaado afka looga shubay. Waxaan u malayn arrin khayro leh waayo. Haddii taa laga daba tegi waayana tu ka daran baa soo socotaa. Ma aqbalaysin gabdhaha inay saa la yeelo? Gabdhaha inay saa loola macamalaado maan yeelaynaa duqay haddaanaan? So arrintaasaan aad ooga qiirooday, aanna raba in la istaajiye haddii la maqlo. If they are intelligence, our regional commissioner, if they are intelligence, because when I was in Saka, I was told those girls were, there was somebody communicating and telling them that you're being waited. If they are intelligence, I think the DCIO officers should be very keen on that, and they should bring information, and the community policing itself should bring the information prior to it happens. I think life will have been saved if that will have happened. And I critically, I condemn. The other success story, our regional commissioner, is with the help of the DCC Balambala, we were able to create a voluntary team of 46 men and women who we, when the directive of the president came that there should be tree planting, a volunteers of 46 communities from Balambala ward have been created. Wamejitolea. So they usually do town cleaning every Wednesday. Na wanafanya merry go round, every nini individual analeta 1,000. I think that should be emulated, and that is a success story in Balambala sub-county, specifically Balambala ward. With those few remarks, the apologies of the CEC. Thank you.
Asante, our county administrator. Without much ado, Mheshimiwa Abdunnoor, kindly your remarks, kisha nimwalike County Commissioner mara moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Our chief guest, RC, Mr. John, our county commissioner, Ramadan, my colleague from Jarajila, MCA Jarajila, Honorable Nur, all security personnel, chiefs, naona wazee wako hapa wengi. Nikianza kuwataja itakuwa ni tutachelewa. Nimewasalamia kila mtu mahali yako. Mimi bwana chief guest, I'm one of the alumni of this school. Mi admission yangu ilikuwa 1029. 1029 na saa hizi wako around 4000. Mi nilikuwa nasoma hapa from form 1 to form 4. Mi nilikuwa kijana ya Uganda Dome. Uganda bado iko. Then at that time na saa hizi there is a lot of difference. Saa hizi electricity is connected. Sisi tulikuwa na generator huko, ilikuwa inaachwa saa 1, saa 3 inazimwa. From there unatumia taa. But ile tu ningewaambia vijana, at least you have all the facilities. Tunataka hii shule ikuwe number 1 nationally, inshallah. You have good teachers, the principal is good. Hiyo tu ndo ningeomba inshallah taala. Bwana RC, I had two, three issues ambayo nilikuwa nataka nikuambie na wewe na county commissioner. Hii Sankuri imekuwa gazetted as a sub-county, bado hatukupata authorization of the sub-county. Hiyo nilikuwa nataka nikuombe the county commissioner na region tuone vile tunaweza pata DC aletwe Sankuri. All these problems ambayo inasemekana ya mamiti, ya insecurity, ya watu kupora mashamba mingi mingi hapa mabwanyenye ambao wanajifungia wao wenyewe, ingekuwa ingeisha because kungekuwa na security team ambao wako hapa wanaweza handle. Shida ya Sankuri pia, Bwana RC, ni administratively tuko Garissa, but ikikuja kwa constituency tuko Balambala. Sasa utaona ikifika mambo ya administration ni mpaka uende Garissa, si Balambala. Then hiyo pia ilikuwa imetusumbua.
Tungeomba pia kama tungepata hiyo operationalization of the sub county, tungeshukuru sana. Leo ni siku ya mazingira, ni siku ambayo ni siku ya kupanda mamiti Kenya nzima. I think the president has given out his instructions, 15 billion tree, 15 billion, target of 15 billion trees. Leo hapa tulikuwa tumekuja kupanda mamiti Sankuri Secondary School, lakini the irony is hii shule haina permanent water, which means hizo mamiti ambayo leo tulikuwa tumepanda, in the next 7 days or 8 days isipopata maji ni zero. Sasa ile kitu ningeomba kwa ma organizations ambao wako hapa, the county government, I know the director is here, our able sub-county admin is here. Ningewasihi kama tunaweza pata borehole kwa hii shule because the only source of water ambaye hii shule inatumia ni ile ya community. Juzi ilikuwa imeharibika, I think around 7 days to 4 days hakukuwa na maji. Hii shule ilikuwa imesuffer mpaka tulikuwa tunaleta water bowser, which means the only source community inatumia, shule hii inatumia, shule ya girls primary zote zinatumia tu hizo borehole. Iki break, which means the town is haina maji. Sasa ningeomba development partners wako hapa, you take priority. Hii shule kama tunaweza pata, tupate borehole ndo to sustain those trees. Bwana RC, kuna deforestation ambayo inaendelea, serious deforestation ambayo inaendelea specifically area ya Absamad, Nuno, Lago, those side for the refugee energy. Kesho every day ukipita tu kwa hiyo lami utaona kuna makareta more than 30 ambaye zimekata mamiti zinaenda zinapelekwa kwa refugees for their energy. Ile sisi tungeomba, there are many organizations ambayo wako huko, wakikata mamiti hapa wapelekewe as a energy, ni kama tutamaliza because there are more than 200,000 refugees. Sasa tukikata mamiti ipelekwe huko, which means our community watakuwa vulnerable because this is the only livelihood ambao wako nao. Ile kitu tungeomba hawa watu wapewe another alternative source of energy ndo waitumie, ndo wawache mamiti zetu. Na ile kitu pia imenishangaza ni utaona mamiti zinakatwa hapa, lakini when it comes to the compensation na ma organizations ambao wanafaa wapatie, wanasema tu host community ni areas ambao ziko karibu na refugee camp, lakini utaona the impact imefika mpaka hapa. We want to urge the United Nations should compensate for the people that have been affected by those deforestation. Usalama iko salama kwangu mimi because mimi tunafanya na machiefs, ndio yule ako hapa, machiefs security for the Sankuri sub county ni wale tunafanya na wao na wako wazuri. We can approach them anytime we want. It's the machiefs wako available, security, police, all of them wako sawa. That's the report ningepeana. Ile kitu pia tungeomba ni more units because hatutapata nafasi ingine. Leo nikimpata county commissioner ako hapa na region, si tumepatika. Ni mzuri tuseme ile kitu iko kwa roho yetu. Tungependa mahali inaitwa Balich iko hapa saizi, iko sublocation na kuiona utashangaa ni kubwa sana. Kama tunaweza pata we elevate to division, Abdisamed to elevate ikuwe division, Nuno ikuwe location of its own. There are so many places. I think tutakuja kwa ofisi yako as the leaders from this area tuone vile unaweza tusaidia. Huyo mtu wa 1,000 ni 1 million trees alikuwa anasema kulikuwa kuna mamiti zinakatwa hapa ya charcoal. Ni kweli yake inafanyika, na tungeomba watu wa forest na serikali nzima, at least we make sure we conserve our trees. You have my 100% support. Na vile alikuwa amesema tuwapatie ardhi hapa, wakuwe na ofisi hapa, na pia watu wa forest kama wanaweza andika volunteers, forest guards from this area so that at least we report the issues na wakwe wale ambao wanatoka kwa hii community. Kwa hii community pia tungeshukuru. Ya mwisho, Bwana RC, ni mambo ya IDs. Zamani wakati sisi tulikuwa kwa mashule, ID ilikuwa inakatwa kutoka the school because hawa ni vijana ambao saizi wanaenda kwa that time ya kupata ID, lakini wakienda outside kuitafuta ni vetting na mambo mingi sana itawasumbua. Lakini these people, these children ni Kenyans already wanasoma, they wako kwa hizo syllabus. Ile kitu tungeomba our county commissioner RC kama tunaweza rudisha ile mpango ya kukata ID kwa mashule pia itasaidia. Mimi yangu tu ni hayo. Nataka ni mwalike ndugu yangu aseme kidogo, then from there I nipeane program. Marka af Soomaali yar baan ku hadli. Mheshimiwa Nuur baan la joogaa, maan dowladda la joogtaa Sankuri sooma? Hal mid un baan codsanaynaa. Geedahan faraha badan oo la jaraayo oo markaad marayso Modikari ilaa Inuno maxaa ka hor imaan ilaa iyo 20 50 kareeto oo geeda ma aragtee? Geedaha inaga reebta, wax inii soo socdo oo inii reebi ma jiro. Haddaad inaga reebin weysiinna nimankaa way gataan, inagana dan iniguma jirto. Xoolihiina ma hadda abaartan faraha badan iyo xoolihii oo dhammaanayaan waa geed la'aanta. Geedahan marka hore maxaa laga heli jiray? Abaq, maxaa laga heli jiray? Abqa. Again abqay hadda ma jira because geedka la goynayo ugu daran ugu qaalsan waa kan. Abqadii ma jirto sooma? Marka abaar markay jirto meel kale oo loo baxsan ma jiro. Marka aniga maxaa iniga codsan lahaa, meel walbaba aad joogtiin, dadka geedaha jarayaan oo kareetooyinka wataan hal maalin intay iskugu tegtiin iyagoo dhan qaraaca horta utaliyabo. Hal maalin haddii la qaraaco maalin dambe iyagaa u imaanaynin sooma? Marka waxbaa ka cabsanaa loo tashado, aan la qaraaca, laiskugu tago. Anigana iyeera, dowladdana u yeera, aan adduunka oo dhan tusno. Anaga haddaan nasiib darra kama helno, na laguma xisaabo UN meelaha kale waxyaalo badan bay ka qabataa, anaga laakiin na laguma xisaabo soomo? Marka midaan insha Allah waan aan dadaalno geedana insha Allah waa la suubiyo. Waana maqasheen oo maleen wasiirka geedaha waa qaantiiso wasiirka geedaha maxaa waaye? Wiil reer Balambala ah soo maha? Marka waa inaan tusno Kenyada kale in aan geedaha aad u abuurno oo ministriga aad aan u jecel, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala midda aan subin ani intaan baan ga bixi. Dhalinyarada Sankuri Boys waa inii soo noqoni. Siku njema weli may jirtaa? Ha, siku njema arbacay ahaan jirtay sooma? Anaa arbacay maxay ahayd? Sabti inii goormee waay maanta sooma? Laba neef oo ari baa inii gadi insha Allahu tacaala. Macalinkaa inugu dhaafi. Siku njemana waa inila soobin diyaar sooma? Marka waan isku imaan doonaa iskuulka, waan soo noqon doonaa anagoo almina ah in aan bal wax ka qabanno oo fundraising loo suubiyo. Marka taana waan ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Marka mheshimiwa, karibu. Marka ka dambe uite county.
Thank you very much. Well, Regional Director, Regional Commissioner, mine will be very brief. I know time is not on our side, and I will only talk of 2, 3 words. What the elder said here is the plain truth. And if we not say the truth here, that the regional commissioner is here today, then we'll be lying to ourselves. The biggest liability in Garissa County today, or I can say even in all the region, the northern region, there is no actually government ministries in place, especially in sub-counties. When it comes to security, I think today the security in the sub-counties, especially in my area, Jarajila, that is the worst place in terms of insecurity. And what we talk about Al-Shabaab, personally, having been a former military officer, I served in the Kenya Army for 27 good years.
I have actually done my own intelligence, and I have realized there is nothing in the name of Al-Shabaab. The Al-Shabaab that is actually killing the people of Garissa is the government security agencies, especially in the area. And I've got proof of that. I have shared the same with the county commissioner several times. Even I was in the office on Monday and Tuesday. I'm actually an occasional visitor to your offices. And Mr. Regional Director, I want to put it in writing. We don't have to say every now and then. We don't have to talk about hearsays. I will put in writing, and I will hand over that document to you and share it up to the Minister for Internal Security so that the minister can know what is going on in Garissa. And he knows, he knows. Well, about security, it's only that when it comes to destruction of environment, one regional commissioner, you see this tree. This is the lifebed of these communities in the whole of Northern region. It is called acacia tree. It can stay for 150 years. This tree is the lifebed of the communities in the whole of Northern region. And this tree is now actually, it will be in record that there was acacia tree in these areas, the Northern region. You know what happens? We know what happens. And if you don't know, I will tell you. The poaching of the acacia tree is very rampant, not around Sankuri or whatever, especially in my area. When the contraband sugar is being brought to the refugee camps, especially Hagadera, Dagahaley, Ifo. When they are going back, they go back with those trucks of charcoal. It is gold in Somalia. And when it goes to Somalia, it is being transported to Dubai and Saudi Arabia. Not that by region. And I have actually shared with you, I've shared the regional county commissioner, and even before you came, this thing has not started here today. It has been here with us for the last 33 years. And each and every DC or county commissioner, when they say the PC, because I used to be a councillor from 2008 up to 2012, and I know what is going around here. This is the biggest business in the whole of Northern region. This is gold. In terms of Northern region, it is gold. I can say it's gold. And the people who say it's Al-Shabaab is none around these areas. There's nothing like Al-Shabaab. I've been at 27 years in the military. I know I've done my, I used to work in the intelligence part of the military. So whatever we are being said here, the international intelligence and whatever, they are lying to you. The county commissioner, today I will have been in that area of Jarajila. The sub-county officer has not shared the same with me. It was only my brother, my cousin here, who told me today is a tree planting day, so that I can go with him to Sankuri. Otherwise, today I would be there. I was not informed. And that's what is there. The DC there is not nowhere it's missing. He stays in the refugee camp. Can you actually imagine a whole sub-county actually spending within the refugee camp, whereby we have got offices which have been built by the donor community? We have given him more than 30 offices, a very big complex in Arjugul. I think you have seen when you were the new one in Burra. We have got a camp. This camp, this school, the perimeter of this camp is going to be nothing. I have given, when I was the councillor, I gave UNHCR 10 by 10 square kilometer land, whereby they have built a lot of buildings, and when the agencies left, we gave that camp to UNHCR, and it has got more than 10 balls within that camp, and there's no one single tree that has been planted. Last week I was in Aljugur, whereby I visited the school, and I even provided a borehole. My region, I have provided a borehole in the secondary school of Aljugur. So, my regional commissioner, for those few remarks, I say thank you, and I will have liked you to be more vigilant within the sub-counties, together with the county commissioner. Thank you very much. God bless us.
Thank you, Mheshimiwa. Kwa fursa hii nataka ni mkaribishe our able county commissioner Ramadhan. Karibu. Makofi. Moja, mbili, 3, funga, fungua. Hiyo ndio terms ya Moi, eh?
Asante sana Mheshimiwa wa Sankuri, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki, uliye pia mgeni mheshimiwa ama mgeni mkuu katika sherehe zetu za leo za mazingira, na kamati yako ya usalama ya Kaskazini Mashariki, wakuu wa idara mbalimbali wa Kaskazini Mashariki, kamati ya usalama ya gatuzi la Garissa na wakuu wa idara mbalimbali wa gatuzi hilo la Garissa, mkurugenzi wa mazingira wa kaunti ya Garissa na wafanyakazi wote wa Garissa, wa gatuzi la Garissa, wageni waalikwa, ikiwemo wazee, mashirika ambayo yamejumuika nasi katika maandalizi ya shughuli hii ya leo, wanafunzi, mabibi na mabwana, hamjambo? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hamjambo tena. Nashukuru kuchukua fursa hii kusimama mbele yenu kuongea mawili matatu kabla ya kumkaribisha mgeni mkuu wa leo. Nafikiri sote tumesikia wale wanafunzi waliotangulia mwanzo katika kututumbuiza, wote waliashiria kutuelekeza kwa ubora wa mazingira. Hivyo ni jukumu letu sote tushirikiane kwa pamoja, tutunze mazingira yetu, na mazingira inabidi tuyatunze katika hali ya kuwa ni endelezi, yani sustainably, kisha kwamba yatatufaa leo na vizazi vya kesho. Mazingira yalikuwa yametunzwa hapo nyuma, lakini saa hii tumeyatumia vibaya, hasa miti, ukataji wa miti kiholela. Lazima kuwe na mabadiliko na lazima tushughulike sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba ukataji wa miti kiholela na uchomaji wa makaa unapigwa marufuku. Pili, napenda kuwahimiza wanafunzi katika mashule yetu yote ya upili, mashule ya msingi, kutunza mazingira yao. Ili walimu tutajaribu kushirikiana kuona jinsi gani maji yatapatikana. Kwa mfano huu mradi wa leo tutashirikiana na wale wote ambao tumehusika kuweza kuleta matanki ya maji ili kuhakikisha kwamba miti ile inakuwa na kutengeneza msitu. Tumeona mfano kule Nep Girls walijitahidi, walijizatiti na wakaweza kuboresha mazingira yao. Kwa hivyo Sankuri haitaachwa nyuma pia. Usalama ni jukumu letu sote, na zote lazima tujumuike kwa pamoja, vikosi vya usalama na wananchi, kwa sababu usalama ni wananchi. Vikosi vya usalama ni kujaribu tu kudumisha ule usalama ambao wakazi wa Sankuri na wakazi wa Garissa na North Eastern kwa jumla wameweza kudumisha. Tumeshirikiana kiwango cha haja, lakini bado kunao wahalifu wachache ambao tunawaficha, na wasii wazee na viongozi, hebu tujitume na tulete majina ya wale wahalifu ili tufanye kazi nzuri. Ile kazi tumefanya ni nzuri, tunataka tuiboreshe zaidi. Salama udumu, usalama ukidumu, ndio maendeleo yatapatikana hapa, ndio ajira itapatikana, kwa sababu wawekezaji pia nao wataweza kufika kuweza kujenga miundo msingi ambayo itatoa ajira kwa vijana wetu. Kwa hayo machache, napenda tu ni tujitayarishe kumkaribisha mgeni wetu. Tujitayarishe kwa makofi ya kilo, makofi ya kilo, ili kumkaribisha mgeni wetu Bwana Regional Commissioner. 1, 2, 3. Karibu, karibu, karibu mgeni wetu wa heshima. Asanteni.
Basi asante sana Bwana County Commissioner, kwa Regional Security Team walioko hapa siku ya leo, County Security Team, Director Environment kutoka County Government, waheshimiwa MCAs present here, stakeholders katika hii mpango ya siku ya leo, walimu, wanafunzi na wananchi kwa jumla, hamjambo? Hamjambo tena. Basi kwanza kabisa nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa shule ya Sankuri kwa kubali tuwe hapa siku ya leo na kwa kutupea nafasi ya kuweza kupanda miti katika hii shule. Asanteni sana. Napenda pia nitoe shukrani zangu kwa walimu wote na wanafunzi wote ambao wamejumuika hapa siku ya leo ili tuweze kupanda miti siku ambapo ni ilitengwa ili tuangazie mambo ya mazingira. Asanteni sana. Kabla sijaendelea, nataka nichukue fursa hii niweze kuintroduce the regional security team. Watasimama tu, alafu baadaye niweze kusema machache. Nitakuwa mfupi sana wa maneno, mnaweza kusimama. This is the team ya county. From my far right is the regional commander prisons. Then we have the regional DCI, the regional EPIC commander, and finally the regional intelligence coordinator. Asanteni sana. Siku ya leo ni siku ya maana sana kwetu, tukiwa wakaji wa Northeastern, tukiwa wakaji wa Garissa County. Yale ambayo tunaangazia hapa siku ya leo ni yale ambayo yanahusiana na maisha. Environment is life. Environment is source of livelihood. Na hiyo ndio sababu serikali inatilia mkazo, kwa sababu tukiharibu basi tutakuwa tumecheza na maisha yetu. Chakula ambacho tunazitumia zinatokana na environment. Kwa hivyo tukiharibu environment tutakuwa tumeharibu chakula chetu, tutakuwa tumeharibu vyanzo vya maji, na kwa jumla tutakuwa tumeharibu maisha yetu. Na kwa hivyo ni jukumu ya kila mmoja wetu aweze kuchukua fursa ya kuhakikisha ya kwamba amepanda miti, ukiwa binafsi ama kama vikundi, tuweze kutenga wakati, tuweze kutenga sehemu ambapo tunaweza kupanda miti. Leo tumepanda, na ile sasa kazi ambayo imesalia ni kuhakikisha ya kwamba tunaweza kugrow hizo trees. Changamoto kubwa hapa ni maji. Ninaelewa kuna shida ya maji hapa, na ninaelewa kuna wakati ile borehole iliyoko hapa iliharibika na ikabidi tusaidie shule na water bowser. Water bowser yangu ilikuja hapa kuleta maji ili wanafunzi waweze kuendelea na maisha. Nataka nitoe changamoto kwa viongozi na wale stakeholders wote, tuungane pamoja tuweze kutafuta suluhisho ya kudumu ya kuleta maji hapa. And the source of water here ni borehole. Kwa hivyo prioritize mambo ya borehole hapa. Nataka nihimize kila mmoja wetu kuadopt A tree. If each Kenyan adopt 10 trees, we will be able to achieve the 15 billion target. Hakikisha ya kwamba kwako umepanda miti ya kutosha. Kama wewe ni mtawala na huna miti kwako, then you are not worth your salt. Lazima you lead by example. Kwangu I have over 800 trees ile nimezipanda na nitaendelea kupanda, because miti iko na manufaa kubwa sana economically na kutunza environment. Kwa hivyo tuweke bidii ili Garissa County iwe green, throughout green, na hii hali ya joto itarudi chini. Na wakati huo huo, wakati tunapanda miti, inafaa tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kukata miti na kutengeza makaa. Na hiyo jukumu ni letu sisi zote, tukiwa wananchi wa kawaida, tukiwa maafisa wa polisi na tukiwa watawala. Lazima tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu hata mmoja anakata miti. Na machifu wako hapa, viongozi wameongea. Haitakuwa ni ya kwamba tungojee mpaka Regional Commissioner afike hapa ndipo aelezwe mambo ya kukata miti. We have watawala kutoka ngazi ya chini ya assistant chief hadi juu, na sio responsibility ya Kenya Forest Services peke yake. Watawala wako na responsibility. And I want to challenge the chiefs. Wale ambao wamesoma the Chiefs Act 2012 wainue mkono. Chiefs Act 2012. Na yule ako naye atusomee. Chiefs Act 2012, Section 10, subsection F and G. Amuna. And I will read it for you. Chiefs Act 2012, Section 10, subsection, I start with subsection F. It says, let me read 10 first, then I go to F. Powers of chief to issue orders for certain purposes. Any chief may from time to time issue orders to be obeyed by persons residing or being within the local limits of his jurisdiction for any of the following. F, preventing the pollution of the water in any stream, watercourse, or waterhole, and prevent the obstruction of any stream or watercourse. Hiyo ni responsibility of chief provided in laws of Kenya. G. G says the chief shall regulating the cutting of timber and prohibiting wasteful destruction of trees. Sasa wakati mnangojea Regional Commissioner akuje, na kuna wangwana wako na act to do that job. What you are simply saying, telling me, ni ya kwamba bwana Regional Commissioner, machiefs wetu wameshindwa kazi, waondolewe.
And that is the message I've received. And I'm directing the county commissioner, any chief who is sleeping on the job, interdict kesho. The act is there. Because it cannot be that it is the regional commissioner to be asked about the destruction of forest when there are officers being paid by the government on a monthly basis and there is a law enabling them to do their work. So chiefs, mwanze kusoma hiyo kabla hujaenda nyumbani. Usingoje usome baada ya kuenda nyumbani. Chang'aa, drug abuse, hebu soma hiyo act. Soma tu hiyo act kama umeipata. And the act is online. It will tell you what the chiefs should do about chang'aa and the drug abuse. Kwa hivyo tusaidiane. Tafadhalini tusaidiane. Nilisema nitaenda haraka. Sasa nataka kuaddress issues ambazo zimekuwa raised na viongozi hapa na niweze kupeana direction on those issues. Ya kwanza ni mambo ya identity cards. Viongozi wameuliza ni kwa nini siku hizi hatupeani ID cards in schools. That program inaitwa mobile registration. And at no point did the government stop that. It is the responsibility of the chief, responsibility of the DC to organize with the registration officers together with the principal, so that a mobile registration can be brought to school and those who are qualified can be registered. But if the principal is not organized with the registration officer, the registration officer cannot bring himself into the school to register students. So everybody has a responsibility here. Two, there is no vetting wakati wa kupeana ID. His Excellency the President gave directives, and that directive is being implemented for the last 3 months. Hakuna vetting, and the vetting committees were disbanded. So anybody ambayo anahitaji ID card will not go through any vetting. Na kama kuna any chief, any administrative officer ambayo bado anaendelea na mambo ya vetting, then action will be taken against him. Hakuna vetting. Mambo ya administrative units, I've advised the MCA what to be done. Sankuri sub-county, do I need to talk about that, Bwana County Commissioner? They know why we have not launched the Sankuri sub-county. It is not us, the government, it is them. So let them sort out their issues, and the minister will be here to launch the sub-county. Mnajua ni nini inaendelea. So you sort out yourselves. We are as ready as yesterday. The last one, nataka nimalize nayo, mambo ya usalama. Usalama is a responsibility of each one of us. Each one of us. Hiyo ndio Kiingereza. Each one of us inamaanisha nini? Kila mtu including MCA na members of the public is responsible for security. And as the chairman of the regional security, I want to assure the residents of Garissa ya kwamba security agencies wako katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba kuna usalama ya kutosha katika region hii na hasa katika Garissa. Hapo awali kidogo, 3 weeks or so, 1 month iliyopita, tumekuwa na shida Garissa town ya mugging, na hiyo shida Wahusika ni vijana wadogo wadogo, but I'm happy ya kwamba imerudi chini kwa ushirikiano ya wananchi na security agencies. Na bado ninaomba tuendelee kushirikiana ili tuwe na zero cases of insecurity. We are ready, security agencies are ready, na tutahakikisha ya kwamba kuna usalama ya kutosha. Kuna changamoto ambayo inajulikana na pengine nitarudi nyuma niulize intelligence team yangu, nitawauliza a statement from the MCA ya kwamba hakuna Al-Shabaab Northeastern. Ile Al-Shabaab iko ni police officers. And I want it to be on record ya kwamba that statement is misleading and is unfounded. We are aware. We have all the intelligence. And even the MCAs are aware that we have a problem of Al-Shabaab in Northeastern region, which we are dealing with as a government. And specialized units are in place and handling that situation. And we are working closely with elected leaders to deal with this menace. We want to hear zero cases so that people are free to move anywhere. The most affected areas, ni Fafi. We have put measures in place to deal with that, and the MCAs will be aware of that, unless he has dropped from heaven. He should be aware of that. So for the record, the statement by the MCA is misleading and unfounded. The security personnel are dealing with the situation, and we will work with all leaders. And I'm happy to report that we are working closely with all the elected leaders to deal with the security situation in Northeastern region. And Northeastern region for some time has been quiet. Has been quiet. And this is because of the collaboration between the elected leaders and the security agencies here. And we will continue to collaborate and make sure that there is peace and security in this region. Finally, wananchi watukufu, nataka niwashukuru sana kwa kujitokeza na kufanya siku hii ya leo ifane sana, na tuendelee kushikana mkono ili tuweze kufaulu katika kila nyanja ya maendeleo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, sir. Kabla ya kuomba, ningeomba tuketi. County Commissioner has something to say more.
Tuketi kidogo, kuna tukio ambalo lilikuwa tumelisahau kidogo. Ningependa kuwaomba wakuu wa idara zifuatazo, UNICEF na Red Cross, mulete zile zawadi ambazo walikuwa mmekusudia kupeana kwa wanafunzi. Waliokuja na hawa wanafunzi. Mwanaume kweli haezi cheka, mwanaume aliye na ufahamu haezi cheka. Mwanaume mjinga peke yake ndiye anaweza cheka nature. Mwanaume mjinga peke yake ndiye anaweza cheka nature. Lakini mwanaume wa nguvu huwa anaangalia kwa macho akitabasamu. UNICEF, Minister of Education, Haya, kipaza sauti hiki chenu.
Thank you very much. I want to take this opportunity first to thank the donors, the partners in the Ministry of Education for donating these essential materials. I also want to thank our regional commissioner for the launching the tree planting exercise in Sankuri Secondary School. At this juncture, I want to give chance to Madam Sadia, the Sub-County Director of Education, Sankuri, to say a word. Thank you.
Good afternoon, everyone. My name is Sadia, Sub-County Director of Education, Sankuri Sub-County. I have not much to say. Mine is just to appreciate the regional office, the regional commissioner's office, the county commissioner's office, and all the members involved for the good work, for launching the national tree planting our Mazingira Day at Sankuri Secondary School. This will be a good step in the right direction. We say thank you. And for the partners who have brought us some gift, we are not left behind. We say we need more to come. Thank you very much all. Also, the boy child was appreciated. The area MCA promised 2 goats for the lunch. So that is a good day for the boy child. Also, the girl child is not left behind. Thank you all. Welcome once again. Thank you very much.
The handing over of this by the two teams. Na hand over kwa the institution.
UNICEF.
I think the two institutions are represented here. Kindly, you're here. Move forward.
UNICEF to hand over.
UNICEF na Red Cross mumalize hilo jukumu, mu hand over. Ngoja kidogo, kuna vitu zinaletwa kidogo tu ndio tumalize. Wacha UNICEF. UNICEF? Okay. Ambayo ni Sankuri Girls na shule ya primary ya Sankuri. Tumepewa na kuna vifaa vingine ambavyo vitapeana na Red Cross, watapeleka moja kwa moja na imani kwa shule ili kusaidia watoto wetu wa kike, dada zetu, kwa ushirikiano. Wanaume anatakana kuwa mwanaume rijali, sababu arijalu kawamuna ala nisai. Unasikia? Arijali, mwanamume lazima kuwe mwanamume rijali. Tafuta maana ya rijali, alafu tutasaidia ili kuwa wale walezi wa dada zetu. Ni jukumu letu, lazima tulitekeleze. Asanteni sana kwa zawadi hizo, asanteni sana. Kijana mwenye kufunga kwa maombi, tafadhali, microphone uko nayo. Naomba tushirikiane kwa pamoja, mara moja tufunge kwa maombi.
بسم الله.
Maombi, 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 tunyamaze waheshimiwa. Waheshimiwa, tunyamaze, tufanye maombi. Omba, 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 wananyamaza tu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. صدق الله العظيم.
Asante sana, shukran wote tulioweza kuhudhuria hafla ya leo. Allah atujaze na baraka zote ambazo na tujibu maombi yetu, tuondolee maradhi tuliyoko nayo, tuondolee dhiki tulizo nazo, na tujalie tu miongoni mwa waja wema walio na utu na mshikamano. Tuache madharau, tuache kiburi, kwa sababu kitakukosesha pepo ya Mwenyezi Mungu, kivuli cha Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wenye kupendana. Asanteni sana, amin.
Ahmed. Ahmed.
Sahi.